Guys, don't try to swipe up this video. Kumbe William Ruto, the president of the Republic of Kenya, huwa anawatch KTN News. William Ruto today alikuwa Narok and William Ruto amereactia hii video ya KTN enye waliweza kupost yesterday. So ni kubaya tena zaidi. And the KTN News decided to post this one. Don't try to swipe up this video, guys. I want you to pay attention step by step. Then utakuwa unaenda kwenye comment section. Yesterday KTN posted this one. A Standard newspaper. Then hapo utaangalia wameandika Judas Betrayal. On the left hand kuna William Ruto, then right hand kuna Raila Amolo Odinga. Then hapo katikati kuna mama na watoto wawili. Then kuna maandishi yameandikwa hapo, unaweza jisomea ukipata hiyo gazeti. But hii nataka nikuchambulie, then nikuwekee venye William Ruto is angry and bitter. So topic yao wakaandika The Bold Standard Newspaper, Judas Betrayal. So thumbnail ya KTN walikuwa wameandika, walikuwa wameweka James Orengo, William Ruto and Raila Amolo Odinga. Why do you think James Orengo ako included pale? For me, this is because kitu ya kwanza unafaa uelewe, James Orengo and Edwin Sifuna attacked William Ruto in front of Raila Amolo Odinga pale Siaya, wakati ambapo walikuwa na attend a burial ceremony ya Raila Amolo Odinga's bodyguard. Then Orengo attacked William Ruto badly plus Edwin Sifuna. Then Raila Odinga has decided to come up or to gang up with William Ruto baada ya kuunda broad-based government. Unajua walitupromise ya kwamba tunaenda kutekeleza hii na hii na hii. James Orengo and Edwin Sifuna wakakubaliana. In fact Edwin Sifuna akafanya nini? Anasoma hiyo agreement because yeye ni General Secretary wa ODM. Lazima angesoma hiyo agreement. So baada ya kusoma hiyo agreement, nao hao majamaa waendi venye walikuwa wanaambia wananchi. So lazima watachapwa. Edwin Sifuna na James Orengo kaanza kuchapa hii serikali in front of Raila Amolo Odinga. Unaona watu wangu, so hiyo ni broad based government. So hiyo ndio William Ruto anasema kwamba hiyo broad based ni unity. So hii unity ndio imeitwa Judas Betrayal. Standard newspaper wamesema ni Judas Betrayal. And guys, don't forget, James Orengo amekuwa upande wa Raila Amolo Odinga hizi miaka zote. Ukiangalia wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta and William Ruto waliibia Raila Amolo Odinga kura. James Orengo akawa side ya Raila Amolo Odinga pale mahakamani. In fact, James Orengo ni senior counselor wa Raila Amolo Odinga. Yeye ndiye anakuanga kipaumbele pale kotini wakati ambapo Raila Odinga ana file a petition. But now Raila Odinga has decided to come together with William Ruto wakati ambapo anachapwa kisiasa kwamba muende hivi, serikali haiko sawa, then they are now coming telling Orengo, we are going to impeach you. Unaona watu wangu? So hiyo ndio kitu William Ruto amejaribu kureactia. And William Ruto is angry and bitter. I want you just to listen to this video. Ensure guys ume like video kama kawaida. Hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe guys. So sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Zile moments tena guys, unaenda kuchukua ku like video, acha Mungu aweze kuonekana, akutetee na kupigania kwa kila jambo ili uweze kuprosper ndani ya maisha yako. Wale wageni wote ambao wanatazama wakiwa TikTok ama YouTube, ensure mnanifollow na pale YouTube muna subscribe ili tuwe familia kubwa, because target yetu ni kufika 100,000 subscribers, then TikTok tufike 200,000 followers. Itakuwa fiti tena zaidi. Kwa hivyo guys, without wasting time, tunaenda kucover two different clips, tunaenda kucover two different things kwa hii video. Tunaenda kusikiza William Ruto jinsi ambavyo anaonya all media teams. Then tunaenda kusikiza Boni Khalwale. Is terrifying. Unajua imefikia sasa mahali hao viongozi wameanza kutoka William Ruto. Wameanza kumtoka. But ni Raila tu ndo bado ameshikilia William Ruto. Raila Odinga ana act kama ICU machine ambayo imeshikilia inapeana William Ruto support tu.
Akimwachilia then William Ruto anadedi kama Wafula Chebukati venye alikuwa amewekewa nini? ICU machine. So namaanisha William Ruto atakuwa ana lose support ya kila mtu hapa nchini Kenya. Iwapo Raila Odinga leo ata announce kwamba William Ruto story yake imeisha, broad based government iishia hapo. So mambo yatakuwa yanachemka completely. So sikiza William Ruto kisha tusikize Boni Khalwale. Ako na very very interesting message ambayo pia Wakenya lazima waweze kusikiza. Sikiza William Ruto.
Mwisho kabisa, nimekusikia kwa makini sana Bishop Mangura, nimekusikiza kwa makini sana na umetuhubiria neno la Mungu in a very profound way. Kama pengine hujui, Mungu amezungumza na Kenya kupitia kwako na amekuzungumzia kama Wakenya mambo ya umoja. Umetuambia mambo matatu ambayo nimeyasikia na masikio yangu. Umetuambia ya kwanza katika Genesis 11 mstari wa 6. Wakati ulitaja nilienda nikaweka mstari kwa Biblia yangu. Ukasema mahali kuna watu wameungana na umoja, hakuna kitu hawawezi kutimiza. United, a people can achieve everything and nothing is impossible for them that are united. Namba ya pili ukasema Zaburi 133, ukatusomea nafasi ya kwanza ambayo inasema how good and how pleasant it is when brethren dwell together in unity. Alafu ukatuambia ya tatu ya kwamba verse 3 ya hiyo 133 inasema where there is unity, God commands a blessing. Ikawa mahubiri yako ikaambatana na kuungana na vile hata mimi nafikiria kwa taifa letu la Kenya, kwamba tuungane, tushirikiane, umoja ni nguvu. Na ndio sababu mnaona leo tunaketi hapa sisi wote kutoka watu ya Kenya Kwanza, watu wa Azimio, wengine tumeungana, sio kwa manufaa ya mtu, sio kwa manufaa ya chama, kwa sababu umoja ni nguvu. And the Bible commands us so to be united. So the unity we are prosecuting in Kenya is divine. It is God ordained for us to be united. That is how we can be blessed as a nation when we are united. God says where there is unity, he commands a blessing. So mimi nafurahi sana. Na unajua wakati Bishop Mangura anatuhubiria umoja ni mapenzi ya Mungu, inatusaidia kukamilisha yale tunatarajia. Mungu anasema ni vizuri sana ndugu wakiishi kwa pamoja, na inasema mahali watu wanaishi kwa pamoja na katika umoja, Mungu anaamrisha baraka. Wale ambao hawamjui Mungu wanatuambia kwa magazeti ati umoja ni usaliti. How shameful, how tragic that while Bishop Mangura and the Word of God is telling us that there is nothing impossible for those who are united in Genesis 11:6, and that how good and how pleasant it is when brethren dwell in unity In Psalms 133 verses 1. And that where people are united, God commands a blessing. In verse 3, there are those who through newspapers tell us that unity is betrayal. How sad and how shameful that the devil has a different message against unity in our nation. Na tunasema shetani ashindwe. Si shetani ashindwe jameni? Ndio mimi ninasema I am happy and I want to profess that Kenya is going to continue to be a God-fearing nation. And the gates of hell cannot overcome this nation. Na wale wanataka kutuhubiria usaliti, ati umoja ni usaliti, tunataka tuwaambie waende wasome Biblia.
So huyo ni William Ruto. He is angry and bitter. And don't forget, hawa jamaa wameanza kurealize ya kwamba Matiang'i amekuja na speed and yako na target ya kumaliza William Samoei Arap Ruto. Because see, guys, tunaelewa Matiang'i amefanya ndani ya serikali more than 10 years na amekuwa waziri for around 3 years. Even if William Ruto pia amekuwa ndani ya serikali, but Matiang'i amekuwa ndani ya serikali miaka mingi zaidi kuliko William Ruto. So William Ruto asha realize Matiang'i anajua mambo mengi ndani ya serikali. That's why unaona hao viongozi wameanza kutoka William Ruto because they know anytime Matiang'i anachukua ushukani ya kuanza campaign na tuna join Matiang'i because huyu jamaa kila mtu hamtaki hapa nchini Kenya. William Ruto. People are tired with the William Samoei Arap Ruto regime. And that's why unaona Boni Khalwale is telling us that hii mambo ya SHA, SHA is paying 28,000 kwa ule mtu mwenye yako ICU. But now ICU enyewe unafaa ulipie 158,000. Unaona? But SHA wakati ambapo uko ICU unalipiwa 28,000. So hii ingine hii more than 130,000. More than 130 something thousand unatoa wapi wakati ambapo SHA admitiwa pale? That's why tunasema ya kwamba NHIF ilikuwa fit tena zaidi. So Boni Khalwale is trying to deliver strong bold message. Sikiza.
Napenda kuambia the Director of Medical Services na Permanent Secretary wa Health. Rais amempatia nafasi mwende katika ofisi ya waziri wa afya anaitwa Duale. Duale sijui alisomea nini, lakini you, the two of you, ninajua nyinyi ni wataalam. Mwambie Duale apunguze kiburi, akae chini, amsikize nyinyi as our top doctors there. Mumwambie kwamba SHA cannot be good because watu wamejisajili. Uzuri wa SHA sio watu kujisajili. Uzuri wa SHA itaonekana kutokana na huduma mzuri yenye wananchi watapata kutoka kwa SHA. Msiogope. Go and present proposals that will help Duale to have a cabinet paper ya kuboresha SHA. Na kama kuna upungufu ya maoni, I am your senior colleague. I'm a senior doctor than you. Mniulize tuchangie. We want SHA to work because SHA in the present form cannot help Kenyans. SHA wameweka kwamba ukiwa ICU SHA inakulipia 28,000. ICU, kitanda ya ICU 28,000 is nothing. Kitanda ya ICU is 150,000 shillings and above per day. So SHA must be aligned so as to take care of that special bill ya ICU.
Matiang'i amekuwa ametrend kwa magazeti, kwa ma TV, ametrend online social medias, TikTok. Yani ni kama mnasikia sasa ile kitu nilikuwa nawaambianga ile inaitwa the Matiang'i moment. The Matiang'i moment. Yani kila upande, si TV, si social media, si TikTok, everywhere, si Facebook, si kwa maruninga, si Instagram, si X. Matiang'i is spoken everywhere. Hata kwa magazeti washaweka. Ile nilikuwa nawaambia the Matiang'i moment. Watu wametengeneza so many clips across. Watu wameongea lives, wengine wameweka maduets kuhusu Matiang'i. I told you is the Matiang'i moment and that is the impact. I was telling you all the time. The Matiang'i effect, the Matiang'i moment sasa imekuwa real, imekuwa practical. I was telling you, na mnaona venye hizi vitu zinafuatana. Sasa Matiang'i kuna na me I want to be consistent of what I'm telling you. Serikali ilikuwa imepangia William nani, ilikuwa imepangia Fred Matiang'i. Matiang'i akija akamatwe pale airport, apelekwe kuochiwa pale DCI. Then kutoka huku mambo ya koti ita come up, apelekwe kotini. Let me tell you something here guys, najua na mimi si mtu wa kupayuka. Matiang'i amekuwa CS wa Interior, CS wa usalama kwa taifa la Kenya miaka isiyokuwa chini ya miaka 3. Matiang'i, he has also served as a minister for 10 good years as a minister. Kwa hiyo 10 good years ameserve as a waziri for usalama, nini, waziri wa usalama, minister for interior for about 4 years. Ruto amekuwa president, the commander in chief of the armed forces, hajamaliza miaka 3. Kati ya Matiang'i na Ruto, nani anaelewa serikali zaidi? Hata sasa hivi Ruto hajaelewa hata maaskari wengine wako kwa vitengo gani, wakubwa wa gani. Matiang'i na Uhuru Kenyatta ndio walifanya promotions ya maaskari, wanaelewa maaskari wengine kwa majina. For the first time since independence, hatujawahi pata mtu amekuwa waziri wa interior. Mnanielewa chenye nasema ama bado mmelala hapa? Hatujaipata mtu amekuwa waziri wa interior apart from George Saitoti who died before hata afike hiyo kiti ya urais. Hatujaipata waziri wa interior amejitokeza kuuliza kiti ya urais. Hatujawahi. Matiang'i is the first candidate mwenye amejitokeza, mwenye ameserve as interior CS of the Republic of Kenya. Kwa nini nimeleta hiyo ujumbe ya interior? I'm connecting why the government is scared of Matiang'i. How Matiang'i changed his route because he was supposed to be here wakati wa mchana. Mchana kila jicho likiangalia. The security protocol of Matiang'i that is also here locally ilimwambia usikuje mchana. We have reasons, reserved reasons. Wenye wanaelewa security mnaelewa anasema nini. Usikuje daytime. Tena usikuje saa 12 ya jioni. Fikeni Kenya saa 4 usiku mpaka saa 5. Security protocol. Matiang'i is updated with the security protocol. He has been a CS for interior. A CS interior. So what I'm trying to explain is very simple. Matiang'i knows more of security in Kenya than even William Ruto. Believe in me. Matiang'i anaelewa zaidi. Hata kazi Murkomen hajaelewa mpaka saa hii as we are speaking. Matiang'i anaelewa mambo ya ulinzi zaidi ya William Ruto.
Marafiki wengine katika vitengo mbalimbali za usalama zinaambia Matiang'i direct, hii iko hivi, hii tumeambiwa hivi, hii mwelekeo wake ni huu. That is why Matiang'i is ahead of so many presidential aspirants Kenya. Kama Matiang'i atapewa kiti ya urais na akina Riggy G na akina Musyoka na akina Eugene Natembeya na wananchi watukufu wa taifa letu la Kenya, watu wakibariki Matiang'i na hiyo position ya urais, hakuna Mkisii atakuwa waziri. Munisikize vizuri, hakuna Mkisii atakuwa waziri, hakuna Mkisii atakuwa PS. Jamii zingine zitaruhusiwa kuserve the country in those positions. Simple as that. And I stand with that fact. I stand with that fact. I will campaign that if a Kisii will have the presidential position, don't expect again a Kisii to be a CS. Again Kisii akae eti parastatal head. Eti Mkisii akae PS. Presidential position is enough. So allow other communities get those positions to serve the nation. Simple as that. That is me. Huyo ndiye mimi Andrucha. Hivyo ndio na campaign. That is the thing I'm going to push to the end. Yes. The rest of the positions will be only elective. But the rest of any appointive position should go to the other communities to serve the country. So long as you have a good president, other appointees will toe the line. Simple. Hakuna mtu atachaguliwa kama waziri mwenye ana uwezo. Acha niwaambie kitu moja hapa na munisikize vizuri. Hii cabinet William Ruto ako nayo, this cabinet Ruto ako nayo saa hii as I'm speaking. Badilisha tu William Ruto, weka Matiang'i. The rest waache wakae venye wako hivyo. Matiang'i atawanyorosha, atawaweka kwa line na mtaona kazi ikifanyika. The problem in Ruto's government is not about mawaziri. It's not about the appointees. It's about the driver himself. The driver himself. So in Kenya, if we change the driver, if we change the pilot, the rest will toe the line. So Matiang'i akae rais. Hizi position zingine zote ziko appointive, zote. Wapokoti wachukue, Wameru wachukue, Masai wachukue, Jaluo wachukue, Kalenjin wapate, Kikuyus wapate. They serve the country in various different positions. Hakuna Mkisii ataenda kupatiwa kiti ya PS, kiti ya CS. Hapana, hapana. Wakuria vile vile Wakuria wapatiwe. And that's how it is. Trip ya Kisii sasa iko msafara ya kwenda Kisii, Riggy G akiwa jikoni, Riggy G, Jeremiah Kioni, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa. Safari ya kwenda Kisii sasa imeanza. Then kutoka Kisii kutakuwa na series of meetings. Kutakuwa na series of meetings. Kuna viongozi watafuata yeye kwenda Kisii, wengi sana. So relax, relax. We are talking from the political perspective.